Watumiaji wa barabara ya Keko Furniture jijini Dar es Salaam wamependekeza matengenezo ya barabara yazingatie ubora unaohimili hadi kipindi cha mvua badala ya kuharibika kila ifikapo msimu wa mvua. Tupate taarifa zaidi.
Wametoa ushauri huo kutokana na malalamiko waliotoa mbele ya kamera ya Channel 10 wakati wakizungumzia ubovu wa barabara hiyo yenye mashimo makubwa yaliyojaa maji na kusababisha uharibifu wa vyombo vyao vya usafiri. Wameziomba mamlaka zinazohusika na ukarabati wa barabara hiyo kuwa na mipango ya kudumu juu ya uboreshaji wa barabara hiyo ili kuondoa kero ya muda mrefu ambayo imekuwa ikijirudia kila msimu wa mvua.
Kero kubwa, kero kubwa, kwa sababu kama mnavyoona magari yanalipa kodi zote, lakini wao kwenye kutengeneza barabara wanasizi wanatengeneza muda wanaohitaji wenyewe, kwa sababu hii adha inaonekana, tuna watu wanapovunja magari vyombo vyao vinaharibika, usumbufu, foleni kubwa, kwa hiyo tunachelewa makazini. Kwa hiyo kama wanasikia au wanaelewa, inatakiwa wafanye jitihada za haraka.
Adha iliyokuwa hapa inatusumbua sana madereva, hususan kwamba hii barabara iliyoharibika hapa, kwa sababu hapa tuna hata waajiri wetu tunagombana nao sometimes kwa sababu ya uharibifu wa gari. Mtu akija gari yake akiichunguza bana imeharibika, tunaumia, lakini hapa inatupa kazi kubwa sana, foleni, unaona, na ndio njia yetu kubwa sana.
Hata hivyo, mmoja wa madereva wanaotumia barabara hiyo amedai kuwa huenda hali hiyo imesababishwa na ujenzi wa maghala ya viwanda kuziba mfumo wa maji ya mvua, hivyo kulazimisha maji hayo kubaki barabarani.
Hapa tatizo kubwa lilokuwepo, maji yote hizi gata yote ya nyumba nzima, yani kwa maana jengo hili lote maji yote yanamwaga huku. Kwa maana kama anamwaga huku hakuna mtaro ambao unaweza kupeleka maji. Kwa maana hata ukatengeneza ujenzi wa aina gani, labda sijui njia mbadala kubwa ilikuwa ni mfereji mkubwa, na nadhani kwamba kipindi cha nyuma sisi tulitoa maoni tukawaambia kwamba shida kubwa hapa ni mtaro, haya maji hakuna sehemu yanakoelekea. Ukiangalia hapa slope yote imekaa imeangalia kule na maji yanatokea kule, maana yake kwa vyovyote vile lazima abakie pale.
Fauzia Yusuf, Channel 10.